Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Unakusanya watoto wa dunia nzima ambao jumla yao ni watoto 200, lakini tunayo furaha sana na tumesikia fahari sana kuona watoto wa Elu wote wakiwa 16. Ni watoto wengi sana, just imagine dunia nzima, alafu sisi tutoe watoto 16. Kwa hiyo kwetu sisi imetupa hamasa sana na imetupa faraja sana. Lakini pia nitoe pongezi sana kwa watoto hawa. Mimi kama mama yao mkuu wa wilaya nawatakia safari njema, tutawaombea sana, lakini naomba mkumbuke kwamba ninyi ndio mnaenda kuwa taswira ya Tanzania. Na si taswira ya Tanzania tu, mnaenda kuwa taswira ya watoto wa Afrika Mashariki. Sio Afrika Mashariki tu, mnaenda kuwa taswira ya watoto wa Afrika. Huko mnakoenda pia utamaduni wetu umetofautiana. Kwa hiyo kuna mambo naomba niwaase, wataenda kuambia hii ni haki yenu kama watoto, lakini sio utamaduni wetu. Si mnaelewa? Kuna mambo ya ushoga ni utamaduni wetu sisi watoto. Naomba mkawe makini kwenye hilo. Kwa hiyo mkienda kudiscuss mambo yenu katika haki zenu, naomba mjitahidi sana nyie kama Watanzania, hakikisheni haki zenu ziendane na utamaduni wa taifa lenu. Kwa hiyo hayo mambo mengine sisi kama Tanzania hatukubaliani nayo na ni kinyume na katiba na sheria ya nchi yetu. Kwa hiyo mtakavyoenda hakikisheni hili mmekuwa nalo makini sana. Wasiwasipoli jambo lolote wakaambiwa swala ushoga ni haki yenu, pazeni sauti waamini. Hapana, hicho kwa utamaduni wa nchi yetu sicho kitu chetu, hakitakiwi kabisa nchini kwetu. Kwa hiyo mambo mengine yote kapazeni sauti, kachukueni experience wenzenu wanafanya nini, lakini swala la utamaduni wetu naomba likawe kipaumbele kwenu. Matukio yote yanayohusiana na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja ni against our law, si ndio watoto wangu? Haya, asante.
Mkutano huu utakuwa ni mkutano wa siku 9 utakaoshirikisha watoto wote duniani, lakini ni watoto wachache watakaopata nafasi hiyo, kwani ni mkutano ambao utawashirikisha watoto 200 kutoka dunia nzima. Sisi kwa bahati nzuri tumebahatika kupata nafasi ya kwenda na watoto 16 na stafu au walimu watatu. Katika mkutano huo tunatarajia watoto kwenda kushare au kushiriki na wenzao katika masuala ya msingi ya watoto duniani, ikiwemo masuala ya haki zao. Lakini kwa nini mkutano huu umeitishwa? Ni mkutano wa kwanza kwa dunia hii au ni mkutano wa kwanza katika mikutano yote ambayo imefanyika? Huu ni mkutano wa kwanza kwa watoto, kwa sababu mikutano mingine nyuma ilikuwepo mkutano wa uchumi duniani ambao ulifanyika hapo hapo Switzerland na marais wa dunia hii wakasema ni vyema tuanze mkutano wa watoto, kwani mikutano hiyo wanayokutana ya uchumi duniani inawashirikisha wakubwa na wanaongea masuala ya maendeleo au uchumi wa dunia kwa miaka 25 mbele au 30. Lakini hawa wanaojadili huo mkutano miaka 25 30 hawapo. Kwa hiyo watoto wameona ni wakubwa hawa wameona ni vyema watoto wakutane, kwa sababu wao ndio wanaoibeba kesho yao. Kwa sababu wanapojadili hapa au watakapojadili kwenye huo mkutano miaka hiyo 25 watakuwepo na yale masuala yote yatakayojadiliwa na kupangwa, wao watakuwa ni washiriki wakubwa.
Shule ya Elu ina mahusiano mazuri na shule za nchi za nje. Mwaka 2015 watoto wa shule hii ya Elu walienda nchini Ujerumani kwa tamasha la nyimbo za utamaduni. Tulivyo perform vizuri pale, ndio leo hii tumeweza kupewa tena mwaliko wa kwenda nchini Switzerland. Kwa hiyo hayo yote yanakuja ni kutokana na mahusiano mazuri ya nchi yetu na nchi za nje. Ingekuwa tuna mahusiano mabaya hapa tusingefika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia. Mungu ambariki, Mungu amjalie, aendelee kutuongoza.
Kwa majina naitwa Jacqueline Santos, nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Elu iliyopo mkoani mjini Morogoro. Katika mkutano huo tutaenda kuwasilisha changamoto mbalimbali ikiwemo ni changamoto za mtoto wa kike. Katika bara letu la Afrika au nchini mwetu Tanzania, tunaona mtoto wa kike ndio anaathiriwa sana na mazingira kwa sababu Kuna unyanyasaji, vitendo vingi vya unyanyasaji ambavyo vinatokea kwa mtoto wa kike, ikiwemo kama vile ukeketaji. Mtoto wa kike, kuna watoto wengine wa kike wanaolewa katika umri mdogo. Sasa kupitia mkutano huo tutaenda kuwasilisha hizo changamoto na wafanya maamuzi wataamua na watachukua hatua mbalimbali na serikali yetu ita.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.